Watu wanajaribu kuhusisha kwamba yule bwana mdogo Okello ana quality ya kumweka Pacome Zouzoua asubirie mkeka baada ya mechi ile ya kule ugenini, lakini mechi ya nyumbani Pacome akaanza. Ile watu wanajiuliza, unavyoona quality za Okello kimataifa, anaweza akamsubirisha Pacome akasubiria mbao ndefu kwa ajili ya yule bwana mdogo Allan Okello?
Ni aina ya nyota wawili tofauti kwa matumizi yao katika eneo la ushambuliaji. Ukiwazungumza hao wawili, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu, mchezaji ambaye ukitaka timu ikusanyike ikutane kwa pamoja juu afu ifanye jambo, playmaker. Sisi kwenye basketball tunamuita point guard. Yani yeye ndio anakuja na ball, alafu sasa kila mtu anakaa kwenye eneo lake, huyu wa kukat atakat, huyu anaye wide ata wide, yule ambaye anaacha half space ataacha. Yeye kazi yake ni kuwapanga wenzie. Huyu ni playmaker, huyo ni Okello. Pacome Zouzoua is more individual player kwa ubora wake. Ili somo nalolitoa hapa, yani kama ingekopo labda Uingereza, Ufaransa, Uhispania, Ujerumani, yani hapa saizi hizi sekunde chache tulizozungumza kwenye S500 Matole pamoja na Like Media, tayari nilitarajia watu wote labda pengine waende inbox zenu wawaambie huyu jamaa tuna zawadi yake. Yaani saa hii sijui hata kama Mhandisi Hersi Ali Saidi alikuwa anajua hiki. Ali Shabani Kamwe, Privadinho na wapendelea kwa sababu wametoka kwenye hiki kiwanda chetu cha uandishi, uchambuzi, watanielewa. Lakini pia sidhani kama ni engo zao. Sidhani kama ni engo zao. Watu ambao watanielewa kwa haraka, nazungumza leo na niamua kumention majina. George Ambangile, mwalimu wa soka zaidi kuliko uchambuzi. Ananielewa Geoffrey, atanielewa Amri Kiemba, atanielewa Abisai Steven Junior.
Hao ndio wanaweza kuelewa tukizungumza.
Only four. Yes, na Edgar Kibwana.
Edgar Kibwana.
Hawa watano wanne watanielewa. Lakini hao wengine hao si, kila mtu ana ubora wake. Yaani naomba nieleweke. Kwenye huu uchambuzi kila mtu ana ubora wake.
Sawa sawa.
Mimi naonekanaga naongeleka hivi mnavyoongeaga nyinyi ni kwa sababu mimi nachota chota vitu vingi na mimi ni mwepesi sana kujifunza. Utakapohitaji mchezaji eneo la ushambuliaji, mpira ukitoka kwenye viungo wakabaji, viungo washambuliaji, wakati au mabeki wa pembeni, ukitaka mpira uwakute, umpe mtu ili awasubiri wenzie wacheze kwa pamoja, playmaker, itabidi mpira upitie kwanza kwa Okello. Lakini kama unahitaji mtu akusababishie kukupa kitu, kusababisha hatari kwa wapinzani, kuleta dhahma kwa wapinzani, kufunga iwezekanavyo, watake wasitake, force king, mchezaji hatari eneo la ushambuliaji kwa eneo la kiungo, aidha atokee kati au pembeni, sana sana wide, huyo ni Pacome Zouzoua. Lakini kama unahitaji calmness ya playmaker, apewe mpira, adrive, arudi, ana uwezo wa kufanya back pass kidogo au akaipeleka mpira kati kidogo kwa namba 8 akaupokea tena, ili mradi ahakikishe watu wote wamejipanga eneo la ushambuliaji, ili zile play za offense za mwalimu, ile mipango ya kupangua defense, kama ni zone au man to man, mpira mpe Okello.
Kwa hiyo kwa watu wenye uelewa wa haraka haraka wanataka kutuambia kwamba Okello ni rahisi sana ku catch up mbinu za mwalimu kwenye style ya kushambulia.
Sasa leo tuko darasani, anacheza kwenye mifumo. Pacome, mifumo imefeli, tunataka matokeo, fanya unavyofanya sisi tushinde. Hawa mabwana leo wakitoka hapa miguu wake moto.
Vyovyote ilivyo waadhibu huyo mpira mpe Pacome. Lakini anayeweza kucheza kwenye system, school ball. Unazijua school ball? Mungu nisaidie. Basketball tuna playmaker. Huyu anaitwa point guard. Alafu kuna shooting guard. Hawa ma shooting guard, ili lugha iwe nyepesi, Michael Jordan. Sasa uliuliza swali lako jepesi kwamba ni sahihi mtu kama Pacome kule Cairo kuanzia nje?
Kwenye mechi ambayo Young Africans wanauhitaji.
Hapana, ni sahihi kocha alichokifanya. Timu ilihitaji kucheza not individually, kucheza as a team, kimfumo, system. Tuwaheshimu, tukienda mbele tufanye hivi kwa sababu wao uwezo wao ni huu. Pacome amheshimu mtu yoyote Afrika hii na ikiwezekana duniani.
Once akiwa na mpira.
Yaani ili iweje? Yaani umwambie tipoza, rudisha, sijui tupasiane Pacome.
Hana hiyo.
Kwa hiyo umenielewa?
Nimekuelewa.
Ile ni mtindo wake wa uchezaji. Mwalimu yule ni very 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 smart. Alitazama strength alionayo Pacome inahitajika tukiwa ugenini na timu ambayo ni hatari zaidi. Wale watu wanasubiri nyinyi mje mloe kwao, wapore mpira, waje kwenu kwa kasi. Pasi zao hizi nne tu, pasi zao ni hizi nne tu. Mistake ya midfield Mudathiri haya basi, pasi ya kwanza ya pili walete. Sasa Pacome ni mtu ambaye anakuja na bola na drive, anataka apige chenga, apite mtu akalete madhara. Ukiporwa unapigwa kwa winga hatari. Alafu wana watu ambao ni very smart, watu ambao wana level ya Ulaya. Kwa ukicheza na hao watu wewe inabidi uwe mtulivu, calmness yako inabidi iwe ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Okello anacheza kwenye system, Pacome yuko more individual. Kwa ni bora yes kuliko mwenzie kwenye eneo la ushambuliaji, lakini je, yuko tayari kuheshimu walioagizwa?
Upo tayari kupokea maelekezo ya mwalimu?
Maelekezo anapokea yeye, yani ile ni wanahitaji playing style yake, si hiyo.
Inaweza kaheshimu ambacho mwalimu anataka kukifanya
Anamheshimu nani? Yeye anaamini anaweza kupiga chenga wote. Yaani Pacome anaamini anaweza kufanya lolote.
muda wowote.
Goli alofunga Benjamin mwalimu anafundisha lile.
Mwalimu afundishi.
Goli alofunga kule walivyokuwa ugenini kwa kina Soa alifundishwa na mwalimu lile. Pacome unamfundisha nini wewe? Pacome Zouzoua.
Yeye anataka afanye vitu viwe.
Yaani mpira wa miguu ni ule unaochezewa ile, si ndio? Katika ule mpira wa miguu kuna kipande cha kitu chochote pale kinahusiana na Pacome, Zinedine Zizou Zidane, Gaucho, kocha, yani kuna vitu vyao mule, aidha nyuzi, vali ile ya kujazia mpira au ngozi, sijui wametumika nini katika ile mipira. Hao ni kina Pacome, yani hao wapo ulimwenguni. Hawa, ni ngumu sana kucheza kwenye system. Yani sijui mnanipa tabu, lakini naomba nieleweke. Pacome yuko more individual, lakini faida ya Okello anacheza kwenye system. Tukifika kule tuzugezuge dakika tatu, tukizugazuga dakika tatu, fanya back pass kina Duke Abuya, kina Duke Abuya wataleta kwa mabeki wakati, ikishindikana itarudi kwa Djigui Diarra, Diarra atapeleka kwa Shabalala, Shabalala atadrive mipira miwili, atagusa wa kwanza anaangalia, atagusa wa pili anaangalia, wakati anaangalia apige wapi long range pass. Hapa naongea elimu kubwa sana, toeni hela guys.
Hapo kuelewa ni Ambangile.
Umesomeshwa shule. Nimewataja ambao watanielewa kwa haraka na sijui hata au matajiri wenyewe waliomsajili Pacome na Okello, nadhani kwa sababu ni watu wa mpira watanielewa, lakini nimejaribu tu kutoa faida leo.
Mtu kama Matole
Kwa anayelalamika kuhusiana na Pacome kule ugenini anielewe na maanisha nini.
sawa.
Sasa wanarejea wapi? Zanzibar 92.5 pale wanaitwa Guantanamo, si ndio? Ehe, New Amaan Complex. Sasa pale ni fungulia mbwa, afe kipa afe beki.
Afe bei.
Pacome Zouzoua mtamtaka ubaya.
Mechi kama zile sasa kocha anamuinua Pacome. Wewe fanya unaloweza.
Wale Belouizdad wale ndo walikulaga chumba nne hapa. Pacome sio mtu mzuri wewe. Pacome home. Aha.
Fanya unaloweza sisi tupate matokeo.
Na kwa nini ukamtese? Kwa sababu ungemstress Pacome kule, Ungemstress. Sio mtu anayetaka mpira ukae sana, yani mkae nao muda mrefu. Yeye anatumia muda mchache sana kufika eneo la hatari. Ana
Kwa mechi kama ile Pacome leo ungemwona ajui kitu.
sio vitu vyake.
Haina game kama
Yani Yanga sare muingize sasa, mnataka mpate goli la ushindi. Wametangulia kama vile unahitaji labda walau uchomoe moja upunguze nguvu yao. Ndio maana unaona mwalimu. Kwa mimi kwangu kocha Pedro kama nilimuelewa hivi, hakukuwa na haja ya kumtesa Pacome.
Unamuelewa?
Kwanza Pacome ni wachezaji washindi, wao ni offensive mind. Ushaona anahangaika na kukabana kabana na mtu, sio kuja kusaidia, sio beki mbili, sio beki tatu kama kina Max.
Hamna.
Yes, na ndio maana walianza kina yani unaona Mudathiri kule, si unaona kuanzishwa. Of course mimi naamini ni match fitness, alikosa energy na watu wengi wameongea mengi. Mimi hapa kama Justine Kessy, hii nayo elimu nyingine natoa. Yani mimi kama Pedro pale Zanzibar naanzisha Mudathiri. Huyo huyo ambaye nyinyi mnaongea kachoka saa hii anakosea.
Kwa nini? Unahitaji
Tangu mwezi wa kwanza umeanza sije kuulizwa swali zuri kama hilo. Yani unataka ufafanuzi and this is it. Mudathiri ndo mchezaji kuanzia eneo la namba 6 ana muda mrefu zaidi Yanga kuliko mchezaji yoyote ukiondoa Faridi Musa. He knows each and every one there. His strength and weakness. Anajua faida yao na hasara zao.
Anajua wachezaji wengi pale ana.
Experience it's a key kwenye mechi za kimataifa. Hicho mnachokitaka nyinyi, kati ya Damaro na Mudathiri, nani ambaye hayupo comfortable na ball kucheza cheza nao? Mudathiri. Ndio maana mpira haukai mguuni kwake, sio ishu zake kukaa nao mpira.
Kae na wale sana.
Ndio maana ile ilitaka kumpalia ile mechi ya kule Misri. Mudathiri, bwana, leo sakanyoka. Leo sakanyoka. Waulize TP Mazembe lile goli lake lile alifungaga lile la nini? Ile ilikuwa sakanyoka. Waulize ile mechi ya ugenini walikuja wale Waarabu kule Zanzibar ambao walitoa assist ya long range pass pinpoint ambayo ikamkuta Dube akaenda kufunga ile mechi ya mwisho ya klabu bingwa. Walipata alama 3. Si Zanzibar walishinda Yanga 1-0? Ni FAR Rabat, eh? Yes. Yaani yeye anafikiria zaidi mpira uende kwa wenzie. Kwa hautakaa muda mrefu. Damaro ana ball handle, anataka drive kidogo aende huku wide arudi huku, anahangaika kati pale na kina Duke. Mudathiri sio issue zake.
Sio mambo yake.
Kwa mpira hautakaa muda mrefu mguuni kwake. Mpira muda wote unatakiwa uende kwa watu ambao ni hatari wakashambulie. Mudathiri atakuwa na faida Zanzibar. Naomba yani sijui kocha Pedro atashauriwa nini na uongozi wa juu, lakini naamini kocha Pedro hiki ninachokiongea atanielewa hapa. Yani wanahitajika watu ambao anamfahamu Pacome vilivyo kuliko Damaro anavyomfahamu Pacome. Anamfahamu Dube vilivyo kuliko mtu yoyote wa Yanga.
Alijua kabisa huyu nikiinua mpira na kwa spidi aliyokuwa nayo Dube
Yaani Mudathiri ambao hawajui ni Okelo na Depu. Anawajua kina Maxi, anamjua Duke Abuya akamkaribisha yeye kabla akajaingia kwenye system wakati yuko Aucho. Yaani anajua kila kitu cha Yanga. Anajua mabeki wakati wanaanzisha vipi mipira. Anamjua Shabalala, anamjua Yao Kouassi, anamjua Israeli Mwenda. Yaani anajua kila kitu cha Yanga saa hii. Ukianzia namba 6 kwenda mbele. Ondoa Mzize ambaye ni mgonjwa. Yeye ndo mkongwe. Faida.
ya kwanza.
Yes. Home sweet home Zanzibar. Ile comfortability na confidence itakuwa ni hali ya juu. Na anafahamu ana deni.
Na pia yuko nyumbani.
Anafahamu ana deni kawakosea wana Yanga Misri. And we just need to know he is a big player. It's time for yeye ku bounce back. Unajua mtu kama Damaro anataka ku prove ana uwezo wa kuwa kwenye kikosi cha Yanga. It's different kwa mtu ambaye kashaonesha yeye ni kikosi cha kwanza cha Yanga. Yeye ndo mwenye dimba lake namba 8 mwaka wa 4 wenye mafanikio wa Yanga. We good? So kwangu mimi hapa kama naambiwa embu shauri ambayo ushauri hewa. Of course topugulie yule yule Djigui Diarra. Yao Kouassi Attohoula, it's time kwa yeye sasa kuanza kuaminiwa na nadhani nimeona match fitness imeingia. Shabalala acheze. Kwa nini Shabalala? Shabalala ana faida tatu. Boka ana faida moja kwenye timu ya Yanga.
Atakachomzidi Boka Shabalala ni eneo la no, ana faida mbili. Ni eneo ambalo Yanga watashambuliwa mipira mirefu kwenye zile set pieces, yeye ataongeza idadi ya watu mabeki warefu katika kusaidia kuokoa. Shabalala eneo hilo atakuwa ni unga vumbi, umeelewa, tope. Lakini faida yake yeye Boka atasaidia sababu ni mrefu, anaweza kupambana. Kuna mechi moja ilikuwa mpaka ikaonekana mechi na Simba kwamba penalty ile, mnaikumbuka gele, alimuingia mtu ile kiki na hizo Mkongo wana fighting spirit. Kwa hiyo eneo atamzidi nani? Shabalala kwenye set pieces wakishambuliwa, na wakati wanashambulia kama timu inataka iondoke haraka, mtu afike mbele kule akaongeza idadi, yeye ana kasi zaidi. Ni maeneo mangapi nimeyataja? Mawili. Lakini kama Yanga watahitaji kutoka taratibu kwa pamoja, Shabalala no doubt he got his skills, right? Ana skills za kutosha mno, hana papara. Calmness yake man to, wakicheza 1v1 na mshambuliaji ambaye ni hatari, Shabalala anaweza kucheza man to man kwa sababu ni mwepesi, mdunchu, kwa hiyo yuko active. Hapa naeleweka. Hapa naongea zaidi tactical.
Hapo hapo kwa Shabalala, sababu nilikuwa nataka tu leo tutaka tupitishe kwenye engo tofauti tofauti. Kabla tujaenda kwenye engo ya Depu pamoja na Dube. Tuanze hapo kwa Shabalala. Kwa nini kocha anamprefer sana Boka badala ya Zimbwe Junior? Unahisi kwa nini? Kwa nini kocha anamuona Boka ana effect kubwa sana kuliko Zimbwe?
Sawa. Football ya sasa ni ya kasi. Watu wanatakiwa wafike kwenye eneo, yani anamsaidia mwalimu kuto kutumia muda mrefu tufikeje mbele. Yani Boka yeye anatumia muda mchache sana kuhakikisha timu ishafika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ni faida, ana kasi. Ni yani ndio wanasema ndio modern football. Wachezaji lazima uwe na kasi. Of course, yani kuna doubt kwenye hilo? Hapana.
Hamna doubt.
Na kama umecheza na timu ambayo inacheza inatumia zaidi strength yake kama Arsenal, yani timu ina mbinu kama za Arsenal, of course Boka utamtumia kwenye kona pale kusukumana, kuhakikisha mipira mirefu. Kwa hiyo nadhani umeelewa namaanisha nini. Football ya leo ina mbinu zaidi ya skills za mtu binafsi binafsi. Kwa kwenye mbinu of course Boka sio mzuri kama atavyokuwa, I mean kwenye skills sio mzuri kama Shabalala, lakini unapotaka mbinu, mipango kwamba yule afe kipa afe beki, hizo Boka kazi chafu atakuwa na more advantage, yes. Alafu ameingia kwenye system ya Yanga kabla.
Kabla ya Zimbwe.
Yes, kwa hiyo nao ni advantage. So kwangu mimi I prefer kwa mechi hii sasa Yanga wanatakiwa kuwa mpira mali. Kwa kama ni mpira mali, hana papara, calmness yake, experience ya michuano akiwa home, Shabalala akianza, of course.
Ni nzuri, ni nzuri.
So ni aanze na Baka. Kwa nini? Makocha Gamondi ameteseka na hilo na sasa namuona Pedro anateseka na hilo, kushindwa kuto kuwatumia wote watatu. Kulikuwa tushasahau hii 352, lakini naona Gamondi national team kashindwa kusema Sadiki ni mwekeje nje, nahitaji vitu vyake. Baka namwekaje nje, nahitaji vitu vyake. Lakini tunapohitaji timu itoke kwa haraka, mipira mirefu, tunapohitaji timu mpira beki anacheza sana mipira ya kichwa, itakuwaje? Maana Bakari naye ana faida hiyo, anaitoa timu kwenye long range pass, anafanya vizuri sana kwa mawinga ambao wanaweza kutanua. Lakini pia faida yake wakati tunashambuliwa, kuokoa mipira ya juu. Basi hapa namhitaji Bakari, lakini vipi ninavyokuja man to man kwamba namba 9 wao ni hatari, mtu kucheza naye kihuni, namhitaji Baka. Okay. Sasa nikitaji pia beki wakati ambaye anaweza kutanua vizuri na kuipandisha timu kutokea pembeni, Dickson ana faida hilo, anaweza kupiga through balls, kuunganisha timu vizuri na namba 6. Kwa wote watatu hao wanahitaji, ndio maana unaona anawatumia. Lakini kwa muda huu uhitaji sana eneo la uzuizi iliyo na watu wengi sana. Ni kwangu mimi ni matumizi yasiyo sahihi. Kwa aanze na Baka na Dickson, aanze Duke Abuya na Mudathir Yahya Bas. Kule juu nisipepese maneno, Dube aanze. Prince Mpumelelo, mtoto wa mfalme Prince Dube aanze juu. Yeye Pacome, I mean Pacome namba 10, huku acheze Okello, huku Max Nzengeli.
Watu kocha mechi ya kule Misri alimwanzisha Depu. Mechi ya nyumbani ya ligi akaona bora aanze nao wote wawili waanze kwenye mechi.
Sawa.
Yaani ni bora waanzishe wote wawili kuliko kumwanzisha Depu aanzie benchi aanze Dube. Kwa watu wana expect kwamba yawezekana mechi inayokuja ya kimataifa aidha wakaanza wote au Dube akasubiria benchi.
Kwa jinsi ambavyo Waarabu wanacheza, Depu atateseka sana. Depu sio mnyenyekevu.
Dube anaweza akajifanya akatengeneza sympathy, yani kama Yesu Kristo hivi au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kama yani mechi imemshinda hivi.
Anajivisha ngozi ya kondoo.
Sasa ole wako abakie na beki moja ipigwe afu ipande wa kulia. We, kila atakavyokuja beki utaona Dube anamweka huko kwenye weak side, na hilo ni goli man to man, 1 v1 anatazama goli Dube Prince Mpumelelo, uchukui mpira goli. Kafanya hivyo na Simba mechi hiyo 1-1 akiwa Azam na Simba, Chama anachomoa. Unaikumbuka hiyo mechi? Na juzi wale FAR Rabat. Yani counter attack yoyote kwa calmness alionayo Okello, kama mpira ameshawaidi kule, manake beki atakuwa ametanua kule, amemfuata kwa ameacha half space. Max huyo hapa, Pacome huyo hapa, Mudathiri huyo hapa, kuja kuongeza idadi.
Mpaka kimataifa alifanya hivyo hivyo.
Of course.
Ile goli lake la AFCON.
Yeah.
Kwa nini Depu unamweka kwenye kundi tofauti?
Thank you. Depu ni mtundu pengine kuliko Dube Prince Mpumelelo. Lakini kwenye system ya Yanga anajua kuna muda Pacome anatakiwa chip in pale ndani. Atamwachia Mudathiri akapiga simu. Maana Mudathiri mpaka anatap in mpaka hata hapa. Duke Abuya anafikaga mpaka hapa. Sasa Depu yeye ni owner, territory owner. Ni mtu kama Robin van Persie.
Anataka ile jimbo lote alichukue yeye.
Aligombanaga na Chicharito akaondolewa. Akasema ananiingilia, ananiletea kiwingu. Depu ana own kwa sababu sana ana energy, ana nguvu, kwa anataka aende kulia, aende kushoto, akiwa kati, yani watu wa yes. Sasa Dube nakukumbusha goli ambao goli bora la mwaka jana la Afrika limefungwa na Mzize. We good?
Ndio.
Dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Dube ndo alienda kufanya high pressing kule kushoto kule. Ule mpira ukatolewa nje ya boksi. Kangala kushoto, kangala kulia, mtoto kutoka Njombe sijui wapi kule. Kaosha mashine ile pale. Yanga walikuwa wamestruggle sana first half kama mnakumbuka kupata goli. Yakawa maamuzi ya kushtukiza sana ya Mzize anafunga lile goli. Dube anashiriki sana juu, high pressing tena. Faida yake Dube, yule mchezaji ambaye ni strength, yani beki wa kati anayeanzisha mashambulizi ambao Waarabu ndio silaha yao, yule ndio Dube huwa anacheza naye man to man. Anapokuwa off ball, he's good anapokuwa off ball. Yani yule ambaye kwa Al Ahly atakayekuwa ndio anaanzisha mashambulizi ya mipira mirefu kwa kina Trezeguet, yule Dube ndo anacheza naye man to man, anamfanya asiwe comfortable. Kwa lazima yule jamaa atapeleka mpira kati. Wakati huo ukumbuke una Max, una Pacome, una Mudathiri, hawa watu wote watakuwa wamezingira. Kama mnakumbuka mechi ya kwanza ya Yanga na Simba ambayo ya Kijiri anafunga anajifunga, mnaikumbuka? Simba na Yanga 1-0 ya Fadlu.
Ndio.
Ile mechi Simba walikuwa wametengeneza combination nzuri sana kati ya Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma na Jean Charles Ahoua. Walikuwa wanaitoa timu vizuri mno kwa ushirikiano, namba 6, 8 na 10. Lakini Yanga siku ile walifanikiwa sana kuwa sandwich kina Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma wakafa kwenye kiungo chao. Unajua kwa nini? Dube alikuwa anadili na Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza at the same time, wasianzishe mashambulizi yakimfikia Kagoma. Kwa Kagoma walikuwa wana sandwich. Yani it's like ziweke hivi zimaiki tatu hivi. Afu Kagoma huyo hapo. Kwa mpira ufika upiti wapi? Kwa Kagoma. Hapa kuna Max, kuna Pacome na Mzize. Mudathiri yupo anakuja kuongeza idadi, kumsaidia Dube, anakimbia kimbia kuongeza kumsaidia Dube kama backup. Kwa ile high pressing iliyofanya Simba wasiwe comfortable kuanzisha mashambulizi yao kuwafikia kina Elia Mpanzu, Kibisawala, Kibu Dennis Prosper. Faida ya Dube, anaua beki wenu anayeanzisha mashambulizi. Depu akili yake imekaa kwenye kuutaka mpira. Yale yale
Ya.
ndio tuko hapo kuhusu Pacome na Okello.
Ndio.
So mimi kwangu I prefer akianza Dube, Pacome, Okello na Max. Wajipangaje namba 10, 8, 11 na 7, it's up to coach. Lakini hiyo ni depth of squad. 4-3-3 clean. 4-3-3 clean. Yani hapo una Duke, una Mudathiri, una Max kwenye ile 3 ya kati. Ya juu una Okello, Pacome, Dube. Basi yule Prince Mpumelelo.
Asipotingisha nyavu hapo Zanzibar 92.5.
Lakini wanayanga wengi wanatofautiana
So, sasa waliniambiaga pia Mzize, mimi Zezeta, waliniita mimi Zezeta kwa sababu nimesema Mzize ni Benzema. Leo hii ndo mchezaji analipo hela nyingi Yanga. Kuna mimi alafu kuna hao wengine jamani, samahani mimi silali.
Au Justin pia unavyoangalia tofauti na watu wengine.
Na ndio maana niko tofauti ndio. Kwani namba zangu kwenu za watu wengine sawa?
Haiwezekani.
Mimi natoa shule, mimi mwalimu guys. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni tofauti na ndio maana nimetaja hapa kuna watu wataalamu sana.
Au wanakuita mchambuzi wa mwaka wa mbele.
Mimi sinaga haraka. Na napenda, yani Depu ni hatari kwelikweli. Anacheza na nani? Yaani unajua wewe ni hatari. Kiboko against whom?
Dhidi ya nani?
Yes. Yaani wale wanajua kabisa Depu ni machachari.
Wanatafuta namna kumkaba.
Dube anakwambia ni kabisa mmeniweza. Sasa ole wenu muamini mmemweza. Ah, yule Prince nye. Mi Prince nimemshuhudia mambo mengi bwana wewe. Waulize hao Yanga hao walikuwa na ule ninja yule. Unamkumbuka ninja?
Baba Shaibu.
Alipigwa nje ya box yule, alimgongeshwa ugongoni huko. Kule. Wa Simba hawana mnaye Dube. Prince anachukua Simba huko anafinya anapiga kule. Manula anashangaa hivi. Wewe Prince Mpumbe. Hivi nyinyi Dube mnamchukuliaje Dube? Sijui, lakini mwaka jana mmemsaka ama mimi nimeng'ang'ania naye namna hii. Nawaambieni siku zote, class is permanent, form is temporary.
Cluster wake pale pale.
Calmness yake Dube eneo la ushambuliaji, wow.
Haijawahi uliniambia haijawahi kutokea forward kama yule Tanzania.
Yeah.
Aina ya football ambayo anacheza.
Yani playing style. Umeona hapo ameniuliza kuhusu Okello na Pacome nikakuelezea tofauti zao. Playing style, yani mfumo wa Dube, school ball yake. Yani yeye anacheza football. Unaweza usimuone kwamba ni mshambuliaji no, sio mfungaji bora, anaweza akawa Depo anamzidi hapo target. Kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Naomba tutofautishe hawa watu. Kuna mfungaji bora na mshambuliaji bora.
Kwa Depo anaweza
Niambie Dube kitu gani cha eneo la ushambuliaji afanyi? Kwa sababu mshambuliaji mwaka jana akiwa ndo ameonekana amekuwa na msimu mbovu katoa assist 8. You guys, forward gani? Mayele anaweza kutoa assist 4, Mayele anaweza. Fiston Kalala anampasia nani lini? Au Pacome anatoa assist
anatoaga kwa msimu wa kiasi
ngapi? Sasa kiungo mshambuliaji jamani, Aziz Ki na Faisal wanavuka 7 8 assist na kina Chama. Unajua hawa watu wanatofautiana, mjifunze mpira. Dube ni mshambuliaji ambaye nyinyi mnataka apachike. Kafunga goli zaidi ya 15 na katoa assist zaidi ya 8. Sio kitu rahisi kwa mshambuliaji wa mwisho. Ame create chance ngapi? Amepora mipira mingapi kwenye eneo la juu?
Prince Mpumelelo.
Ah we. Katika vitu ambavyo tunakupiga ngumi eneo hilo, msinigusage kabisa. We. Backup ya Depu akiingia sub. Oh. Hapo moja moja hapo. Na iwapo Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka half time kama atapata goli mpaka
Half time.
Mwarabu anaweza kaondoka na chuma tatu kwenye goli lake.
Unasema?
Kama Yanga atatangulia mpaka half time amepata goli moja, Mwarabu anakula chuma hizo dhidi ya ngapi mimi sijui, lakini chuma tatu kama Yanga mpaka half time atapata goli moja.
Tatu.
Mwarabu gani wewe?
Ala.
Al Ahly pale Zanzibar, kama Yanga mpaka half time atakuwa amepata goli moja, na hiki kikosi nilichokitaja, maana msije mkanipangia kikosi chenu afu tena mje mniulize. Golini Diarra.
Wanakijua, ushasema.
Narudia tena. Golini Diarra Yao Kouassi Attohoula kama atakuwa mzima, match fitness. Huku Shabalala, Baka Dickson, Duke Abuya, Mudathiri Yahya Abbas. Yaani Damaro aingie baadaye. Okello, Pacome namba 10, Max Nzengeli 11. Juu Prince Mpumelelo. Formation ambayo atakiwa kutumia formation ni 4-3-3. Katika watatu wakati atakuwa Max kwa sababu ni mzuri kwenye eneo la kushambulia pia na kuanzisha mashambulizi na kudrive, ana energy. Awepo Duke na Mudathiri atakuwa juu yao. We got.
Ndio.
Tatu ya juu iwe Pacome, Dube na Okello. Baadaye anaingia Depu na Damaro. Baadaye
Kuja kudai matokeo.
kama Watatangulia Yanga mpaka half time goli moja, tatu Mwarabu anaondoka pale Zanzibar. Chukueni kwangu. Msije oh mchawi sijui cha lenu.